Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ubalozi wa Kuwait nchini Tanzania na Taasisi ya Wanawake na Maendeleo nchini WAMA kwa pamoja wamesaini mkataba wa makubaliano ya msaada utakaosaidia kusomesha watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu wa ngozi. Kupitia makubaliano hayo yaliyosainiwa leo jijini Dar es Salaam, ubalozi wa Kuwait umetoa dola za Marekani 50,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 112, ambapo fedha zote zitaelekezwa kwenye masuala ya elimu kwa jamii.
Kama walivyosema, tunaanza hapa ikiwa ni mwanzo tu, bado wataweza kutusaidia katika maeneo mbalimbali ya kielimu na shughuli nyingine. Lakini ili uweze kupata msaada mwingine ni lazima tupime. Je, hiki kilichotolewa kimefanya kazi ipasavyo?
السفارات وطالب الدول بدعم المؤسسات الخيرية.
Siku ya leo ni siku maalumu kwa ajili ya kutia saini mkataba wa ushirikiano kati ya Ubalozi wa Kuwait na taasisi ya WAMA, mkataba ambao ni kutoa kiasi cha dola 50,000 sawa na milioni 112 kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu, watoto wetu, vijana wetu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, ulemavu wa viungo na ulemavu wa ngozi kwa maana albino.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa eneo la Boko jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwazuia watu wanaotumia mto Nyakasangwe uliopo katika eneo hilo kuchimba mchanga kwa kuwa wanasababisha kuharibika kwa eneo hilo na kuwa na bonde linaloweza kuleta athari hasa kwenye nyumba zilizopo jirani na mto huo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wakazi hao wameeleza athari ambazo pia zimeanza kujitokeza kutokana na uchimbaji huo wa mchanga kuwa ni pamoja na mvua zinaponyesha barabara za eneo hilo kujaa maji na kushindwa kupitika.
Tunapata shida kwa sababu imekatika kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya mvua kunyesha, kwa magari hayapiti na wananchi hawapiti, inakuwa ni adha kubwa sana kwa wananchi kupita katika barabara hii.
Kwa upande wa hili bonde ambalo tunaliona hapa, shida yenu hasa ni nini?
Shida yetu ni barabara. Yaani barabara ikishatengenezwa hapa ni kwamba wananchi watakuwa wanapita kwa urahisi kuliko siku zote. Barabara hii ni Old Bagamoyo Road ambayo ilikuwa inatumika. Sasa imekatika, watu wapiti, na inakuwa ni adha kwa wananchi kupita katika sehemu hii.
Madimbwi ni makubwa sana, na hasa sasa hivi wakati wa mvua inavyonyesha yanakuwa madimbwi makubwa, magari hayawezi kufanya nini, hayapiti. Tena ni vyema serikali itambue hili bonde sisi tulikuwa mbali nalo, lakini sasa hivi mwaka hadi mwaka linazidi kutusogea wananchi. Mwisho wake tunaonekana wananchi tumejenga bondeni, kumbe ni bonde linakuja kwa wananchi. Mazingira ya lile bonde yako kwa namna hizi mbili. Jambo la kwanza kabisa ni mvua zinaponyesha, watu wengi huwa wanachota mchanga, magari, malori ya kila aina yanaingia kule kuchota mchanga. Wale wanachota mchanga ni kama wanapanua lile bonde, kwa sababu mchanga upo kwa chini, huku juu kuna mfinyanzi ambao unalinda ardhi na miti mingine. Tumeshafanya kila njia wananchi kutafuta namna ya kuzuia yale malori yasichukue mchanga, lakini inashindikana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa huduma za jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani, Bwana Rupa Ramadhan amesema kama jamii ingekuwa inashiriki mazoezi ya viungo kikamilifu ingeweza kuepukana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo ndiyo yanayoongoza kwa Watanzania wengi kuugua. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa bonanza lilowashirikisha wanafunzi pamoja na wahadhiri wa chuo hicho, Bwana Rupa amesema magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na mengineyo yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa ambayo jamii inaweza kuyaepuka kama itashiriki kikamilifu kufanya mazoezi.
Ukichukua majority, ukiangalia kuna mchezo wanaojua ni football basi, lakini hawajui kuna mazoezi mengine ambayo yatakuwa yanaweza kuwasaidia na anaweza kufanya kwa muda wa kuanzia dakika 30 mpaka saa moja. Lakini wengine wamefikiri haya mazoezi ya aerobics ni kwa ajili ya wazee, lakini sio kwa ajili ya wazee, ni kwa ajili ya kila mtu, haswa vijana pia wanatakiwa wawe wanafanya mazoezi kama haya. Mazoezi kama haya yanasaidia vile katika kufanya moyo wako uwe Madhubuti katika upigaji wa damu, mzunguko wa damu. Na vile vile mazoezi ya aerobics yanasaidia sana kuondoa mafuta katika mishipa ya damu ambayo inapeleka kwenye mwili na kurudisha kwenye moyo.
Na tunavyojua sasa hivi huduma za matibabu ni ghali sana. Kwa hivyo kama jamii yote kwa ujumla wangekuwa wanafanya mazoezi vizuri kabisa kama inavyotakiwa, hata taifa kwa ujumla lingeokoa sana pesa ambazo zinatumika kwenye matibabu ya maradhi ambayo mengi yanatibika kwa mtu tu kufanya mazoezi na kuwa fit.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.